President wa Kenya ana maneno na upinzani. Kisiasa, mpangilio mzuri ni kuto kukuja na ajenda mapema. Ajenda moja ile wako nao ni moja ile ambayo inawa rally together ni kumtoa yeye kama rais wa Kenya. Ajenda ya Wakenya itakuja baada ya hao kupanga mikakati, structure ya campaign na pia waamue ni nani watasupport kama kinara wao, flag bearer wa hiyo muungano mzima. Bado haijafika hapo, tuko kwa stages ya chini sana na kwa stages ya chini sana mnakuwaga tu na kitu tu moja ambaye inawashikanisha. Saizi hiyo kitu ni kutoa Ruto, na ndio unasikia one term, two term, one term, two term, vitu kama hiyo debate inaanzia hapo. Lakini kuna mambo mwafaka lazima wakubaliane. Ya kwanza, vyama ngapi zitashikana katika a national major mega coalition ambaye zitashikana, alafu wa create a movement against Ruto. Kwa hiyo movement lazima waweke structure ya vile watasikizana, ni nani atakuwa flag bearer, nani atakuwa wa pili, nani watagawana vile wakishika serikali vile watagawana power. Hizo ni vitu lazima wasikizane, na hapo hata kuja hata na experts ya kuwaonyesha vile watafanya. Ikifika pahali ambao wamefanya hizi mikakati yote, kutakuwa na pahali pa kutengeneza manifesto ya hiyo coalition. Manifesto hapo ndo kutakuwa na agenda ya upinzani against serikali. Kwa hivyo Ruto ana argue kuwa wanatakana kuwa na agenda, wajafika pahali pa kuwa argue mambo ya agenda, kwa sababu kuna vitu ambaye lazima waamue kwanza kabla bado hawajafika kwa agenda. What if waanze kusema mambo ya agenda na wakosane, ni nani atakuwa Flag bearer, nani atakuwa second in command na hivi mambo yote, itakuwa ni kama wameharibu time, itabidi waende wakaanze tena mambo zingine.
Flag bearer.
So kuna zile vitu za maana kwanza lazima wafanye, alafu agenda itakuja kwa manifesto yao ya mwisho, wakati watakuwa kwa wamevumbua ni nani atakuwa flag bearer, nani atakuwa deputy.